Katibu Mkuu wa Ukanda wa Kati Kapteni Dukundane Dieudonne ameitaka Mamlaka ya Udhibiti wa Bandari TPA kuharakisha uratibu wa nyaraka moja kwa wadau wanaofanya kazi pamoja. Kapteni Dieudonne ameyasema hayo Aprili 12 mara baada ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam ikiwa ni maadhimisho ya miaka 13 ya TPA.
Hiyo ripoti imeonyesha katika mwaka wa 2017 jinsi bandari yetu ya Dar es Salaam ilifanikiwa kutoa huduma kwa wadau wote. Sasa tunafurahi na tunaipongeza TPA juu ukilinganisha na mwaka wa 2019, mwaka 2017 ulikuwa na mafanikio mazuri na tumeona mzigo umeongezeka katika bandari hii. Na sana sana tulifurahi kuona ya kwamba transit cargo, yani mzigo unapoenda katika hizi nchi zingine uliongezeka kwa kiwango cha asilimia 19.3. Sasa hiyo ni ushuhuda mkuu ya kwamba wale walipokuwa wanasema ya kwamba makastomers wetu wameenda sijui kutumia bandari zingine, hiyo ripoti imetuonyesha kwa uwazi ya kwamba wadau wengi wamerudi kutumia hii bandari ya Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wadau wanaotumia ukanda wa kati Desire Segahungu amesema wamekuwa wakitumia bandari hiyo kwa kuwa wameona huduma zinaboreshwa kila mara.
Kila siku ikipita tunaona service zinaenda zinaboreshwa zaidi na zaidi, na hii ni furaha yetu, na ilibidi tufike tuone namna kazi inapoendeka hapa, na kwa jina ya wanamemba wote wa corridor na watolea tena shukrani zetu.
Ambazo nyingine zimeandikwa lakini zimekuwa kwa sasa hazitumiki. Sasa muda unapokwenda taratibu hizo zinaamshwa. Hilo liko kwenye utaratibu, lakini baada ya wadau kuwa wamelileta tunaliangalia tena, kwa sababu sio kila aina mzigo lazima uwe na box bond. Kwa hiyo ile mizigo ambayo itakuwa haihitaji box bond tutaendelea kujadili ili tuweze kuendelea ikiwa hivyo hivyo. Kwa ule uzito wa sheria unategemeana na kipindi ambako sheria ilitungwa. Ziko sheria ambazo kwa kweli tumeomba hata tuziangalie. Kwa mfano, unaponunua gari wewe ambaye uko kwenye nchi ambazo tunazihudumia hazina bandari, kisheria, kwa sheria ya forodha huruhusiwi kununua tuseme hata kilo 10 za mchele kuziingiza kwenye hiyo gari ambayo haijapewa namba, kwa sababu iko kwenye mpito, kwenye transit. Kwa hiyo tukikukuta njiani kuna kilo 10 umeweka humo, tutakukamata, lakini uiangalia vizuri hiyo sheria. Kwa tunakuwa tunawasiliana sisi kwa sisi ndani ya serikali kuangalia baadhi ya zile taratibu zilizokuwepo mwaka 60 kwamba je, bado ni muhimu ziwepo au sio.